Kuna vitu vikuu vitatu ambavyo vinaunda mafanikio. Endapo utavifahamu vitu hivyo vitatu na kuvifuata kwa umakini na kwa juhudi zako zote, ni lazima utafikia mafanikio. Kwa sababu mafanikio tunakuta hapa duniani na mafanikio yanatafutwa. Kitu cha kwanza, afya imara. Unawezaje kuijenga afya imara? Ni kwa kuepuka zile desturi au zile tabia ambazo zinaweza kukusababishia matatizo ya kiafya. Mfano, unatakiwa kuzingatia ulaji sahihi wa vyakula. Vyakula vyenye mafuta mafuta mengi unapaswa kuviepuka, lakini pia vile vyakula ambavyo unaona ukivitumia kwa wingi vinaweza kuletea madhara unapaswa kuviepuka. Lakini pia hii inaendana sambamba na unywaji wa vileo kupita kiasi. Unatakiwa kunywa kiasi, usizidishe maelezo, kwani ukizidisha unaweza kudhoofisha afya yako, na afya ikiwa dhaifu au ikiwa sio imara, kupata kwako mafanikio itakuwa ni vigumu. Kitu cha pili muhimu ni hekima. Hekima ni kukifanyia kazi kile kitu ulichojifunza. Mfano, umeenda shuleni umejifunza kuhusu kitu fulani, baada sasa kujifunza huna budi kukifanyia kazi. Hiyo ndio tunaita hekima. Bila hekima kwa kweli itakuwa ni vigumu kufanikiwa, kwa sababu elimu utapokea kutoka kwa watu mbalimbali, lakini utashindwa kuifanyia kazi. Unaweza kupata mafunzo kuhusu mafanikio lakini ukapuuzia. Unaweza kusoma na makala mbalimbali zinazohusiana na mafanikio lakini yakabaki, yani tu yakawa yamepita, usiyafanyie kazi. Ukijifunza kitu afu usipokifanyia kazi, huko ni kukosa hekima, na endapo utakuwa huna hekima, itakuwa vigumu kuyafikia mafanikio. Kitu cha tatu ni utajiri. Utajiri ni kitu kingine ambacho ni muhimu kwenye mafanikio. Ili uweze kuwa na mafanikio ni lazima uwe na utajiri. Tunamaanisha uwe na fedha, uweze kukidhi mahitaji yako, uwe na kipato ambacho kinaweza kutatua kila tatizo litakalo kukabili. Kama huna pesa itakuwa ni vigumu kuyafikia mafanikio. Kuwa tajiri na kufanikiwa ni vitu viwili tofauti. Yaani utajiri ni kiashiria cha mafanikio au ni indicator mojawapo ya mafanikio, lakini unakuwa hujafanikiwa bado, kwa sababu ili ufanikiwe lazima uwe na uhuru binafsi, uhuru wa kifedha na uhuru wa aina mbalimbali. So unapokuwa tajiri unakuwa umepata uhuru wa aina moja, uhuru wa kifedha. Kuna uhuru mwingine utakuwa huna, mfano uhuru wa muda, uhuru wa nini. Kwa ili upate mafanikio sahihi ni lazima uwe na uhuru binafsi na uhuru wa kifedha. Hapo ndipo utakuwa umefanikiwa. Asante sana.